Hello, hello. Assalamu alaikum. Karibuni sana. Guys, kuna message moja nimepata kule TikTok. Kuna msichana ameniambia ako na goita na inafura sana na ako Saudia, na alikuwa ananiambia nimsaidie venye anaweza fanya, na kwa sababu mimi nakuanga Dr. Kalongolongo na nimeona hii nini, wacha nichukue huku kwa YouTube kwa nimejaribu kumjibu huko TikTok ni mjibu haraka, yani najaribu kumjibu haraka haraka zile vitu naona zinaweza msaidia, lakini ninashindwa kwa sababu dakika kule ni chache sana. Kwa hivyo hii video nitaituma huko TikTok na ndio nimtag, alafu kama haitaishia huko TikTok atakuja kuifuata hapa YouTube. So karibuni sana sana sana. Ndio nasemanga mimi ni Dr. Kalongolongo. Na Watanzania maybe amuelewi hii jina Kalongolongo. Kalongolongo ni kuna mchezo tukiwa wadogo sisi wa Kenya tulikuwa tunacheza inaitwa Kalongolongo. So wakati nasema mimi ni Dr. Kalongolongo, Mkenya yoyote anajua mimi si daktari wa kweli, yani ndio maana nimeweka hiyo Dr. Kalongolongo kwa sababu kwa YouTube wakati nilianza kufunza watu maneno za mitishamba wenyewe tu wakaanza kuniita doctor, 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 doctor. So mimi nikaiweka Dr. Kalongolongo, but inshallah kwetu ni familia ya madaktari na kuna daktari yako kwa jikoni anaiva, so atakuja hapa siku moja na atawaambia mengi kuhusu madawa. Hiyo dream yangu ya kukuwa daktari, imagine imeenda kwa mtoto wangu. So mtakuja kumuona tu hapa, yeye ndio tutakuwa tunamuuliza maswali kuhusu dawa. Kwa hivyo Mungu anaweza akachukua dream yako akakosa kuimake icome true kwako, alafu akaichukua akaona mtoto wako ama mjukuu wako ndio atakuwa daktari mzuri. Imagine hivyo ndio kulienda. So hiyo kitu inakuanga kwa damu yangu na imechukuliwa. So ile kitu ingine imebaki na sijui kwa watoto wangu ni nani atapatiwa. Mimi nilikuwa nataka kuwa daktari ama mtangazaji maarufu, mtangazaji. So lazima kuwe na vitu mbili, ndio moja iki bounce ingine ibaki. So nataka kuona who is next mwenye atakuwa kwa watoto wangu, mwenye atakuchukua hiyo nini yangu, hiyo dream yangu ingine ya kukuwa mtangazaji. So hizo ndio zilikuwa dreams zangu, but zote hazikuenda through, haziku come true hizo dreams zangu, na ndio maana mnaonanga niko hapa nikiwaambia stories za dawa, niko hapa tu, yani nakuanga kwa screen. Msiwahi shindwa ati siko hapa kibahati mbaya, ilikuwa dream yangu kukuwa ninasaidia watu na vitu mbalimbali, na hizi ndio zile vitu mimi nilikuwa napenda, ingawa ndio hivyo, yani ile hazikufika, yani hiyo ka dream haiku come true, but kuna wenye itakam na hapa hapa tutakaa, si hapa hapa kwa hii nyumba ya Mwarabu, tutakuja hapa kuambia kuhusu madawa na mtakuwa mnapata ile yani majibu kabisa. Juu kuna majibu mengine mimi siwezi nikajibu, ndio maana mimi nakuanga tu ni Dr. Kalongolongo, ninawaambia vitu za kihasili. Kwa mfano kama hizi vitu natengeneza zinaitwa magudunas na kizungu zinaitwa, niandikieni hapo mniambie wenye zinaitwa na kizungu. Hii si ndani ya inaitwa magudunas. So kizungu sio mtomo changu, si ndio? Sijui nimekusahau, but kuna hiyo jina. Waiguru ndio wanafanyanga mtu asahau majina zote za kizungu. Kama Shirim anasemanga Rubian. So tushasahau kikuja huku Gulf kizungu, kama unakumbukanga kizungu, shukuru Mwenyezi Mungu sana. So guys, tulikuwa tunaongelea kuhusu huyo mdemu wa goita, na by the way hizi ni nzuri na kuosha damu. Wakati tuko huku Arabuni, ukisikia ni kama unasikia figo zako uchungu, kunywa hii. Hii ni nzuri sana na utaiosha uichemshe na hizi mamiti zote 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 mpaka ikamue hiyo dawa. Ni nzuri sana. Sasa huyu demu alikuwa anasema ako na goita, amesema ako Saudia na hiyo goita yake iko ina grow haraka sana na ame lose weight sana. So mimi ile kitu nitamwambia kwanza apate ushauri wa daktari ndio aangaliwe, apimwe, kwa sababu goita inatibiwa na hakuna ugonjwa ambao hauna tiba. Sawa, akipata daktari atibiwe, then aangaliwe kama kunaweza kuwa na shida nyingine.
Na anaweza akafanyiwa upasuaji ama akapatiwa madawa strong ndio hiyo kitu iende iishe. Na ile kitu siku hizi inaharibu sana, unapata mtu ni mgonjwa lakini vyakula zenye tunakula zinazidisha ile ugonjwa inakuwa maradufu. So mimi ndio maana nakuanga hapa, mimi kama Dr. Kalungulungu. By the way, watu wangu wa YouTube, ukiona tu nimesema mimi ni Dr., mimi nawaambia mimi ni Zamzam Rehema ama Dr. Kalungulungu. Sasa mimi ni Dr. Kalungulungu. Hiyo ya Rehema wacha tuweke hapo hivyo kando kidogo, tutaichukua baadaye. So mi udem, ile kitu naweza kuambia sister, nitakutag huko nini ndio hii message ndio uweze kuipata, na unaweza ukanifuata huku YouTube. Angalia diet yako vizuri, ile kitu unakula. Juu huku Gulf nawaambianga kuna magonjwa tugonjwa twingi tudogo tudogo, na wenye tunakaa huku tunajua. Hakuna mtu ajui. Nyumba za hao watu zinakuanga zimejaa madawa za kila aina na wanga wanajitibu. Kwa hivyo pia wewe huwezi taka ukue hiyo design ya uishi na madawa, hapana. Na niliwaambia magonjwa mengi sana huku, kwanza ugonjwa ile inakumba watu sana na watu wengi hawajui, kwa sababu watu wengi waendangi hospitali na watu wako na hii shida. Na mimi niliambiwa na daktari. Shida ya sukari imekuwa nyingi sana huku Gulf na watu wengi wako na sukari na hawajui. So unapata mtu anakula zile vitu haziendani na sukari, na ndio wakati mwingine mnapata mtu amekufa. Sio vifo zote za kuuawa, kuna magonjwa sawa na madepression na manini, hizo vitu zote ziko. So unapata ile siku utaanguka, unaanguka mara moja tu. Na ndio unaonanga sometimes hao watu wenye wanatesekanga mkiwaona huko airport wakikuja, si mnaonanga hata daktari tu akimwangalia hivi anaweza jua huyu hata vitamins hana. Sasa mi nawaambianga wamama ama wasichana to make sure tuko na vitamins zote kwa mwili na to make sure hormones zetu pia zinaenda ziko sawa, ziko balance vizuri. Kwa sababu mi nakumbuka kitambo, na si kitambo sana, mi nilikuwa natumia family planning, na venye nilikuwa natumia hizo family planning nikaanza kufura. Nikitumia hizo dawa na nafura kwa koo. So nikiacha kutumia, si unajua zile za kila siku, nikiacha kumeza, unajua sometimes wamama huwaga wanasahau. Nikiacha nina notice sifuri, lakini once nimeiweka kwa mdomo, nimechukua maji, ninaanza kufura huku, alafu ninashindwa kubreathe. So nikaenda nikaulizia daktari. Hata si kwenda kuuliza kwanza daktari, nikaacha, nikaenda sindano. Alafu hiyo time unakuanga kuna madaktari wengi, makalungu wengi, madaktari mwenye anakuambianga tumia hii, hii ni nzuri, mimi natumia hii, nilikuwa natumia hii karibu hivyo. So unafuatanga hizo mashauri zote za wamama hapo kwa ploti, na uanga ushauri mzuri na kuanga tu ya daktari. So nikaambiwa niache hiyo nidunge shindano. Nikienda kwa shindano, we, venye ilinifanyanga we. So ikabidi sasa nimekuwa mgonjwa. Nikaenda nikaekwa ile ya mkono, we, hata sikugoja, ikatolewa. So ikabaki option ya mwisho ni coil. Venye nilienda kuwekwa coil, we, after mwezi moja nilikuwa saa zote nakaa hivi nikipiga piga tumbo hivi hivi tatata tata hivi nikipiga tumbo mpaka naulizwa ni nini wewe. So nilikuwa nasikia ni kama kuna moto, nilikuwa nasikia mwasho nikiashwa huko ndani. Ai, mi nikarudi kwa daktari. Kuna madaktari wazuri sana walikuwa wanakujanga kutuweka. Nikaenda nikamwambia hiyo shida, akaniuliza tu swali moja, unakuanga allergic? Nikamwambia, akaniambia si ungeniambia, juu kama wewe mtu mwenye ako allergic na kopa na kakitu kaina fulani, uanga kuna coil yake yenye anafaa kuwekwa. Si ati coil ni mbaya, coil ndio the best, but kama uko na allergy, na ndio unaonanga hata daktari hata madawa wanatulizanga uko na allergy ya hii na hii na hii, ndio ajue kama kuna ile venye dawa nyingine yenye atakupatia yenye haitakusumbua. So hiyo ndio shida yenye nilikuanga nayo. Na ukiangalia hizi shida zote, hizi madawa zote venye nilirudia madawa tena nione kama itakubali mwili yangu, ilileta hiyo tu shida ya kusikia ni kama nina furaha kwa koo, alafu ninakosa kubreathe vizuri. Nikiendanga Kenyatta na nikaambiwa na daktari mmoja, wacha kutumia family planning. Na venye niliacha hiyo kitu ikaisha. So inamaanisha ni kama hormones zangu na hizo hormones za hizo dawa hazikuwa zinaingiana. So ndio mi naambianga wamama, sometimes tunaweza kuwa tunatumia maybe family planning lakini ikukatae. Na mi sisemi family planning ni mbaya, lakini inaweza ikakukua Kukukataa. Ikikukataa inaweza ikaanza kulete madhara mengine. Labda unaweza pata mtu amefura kwa koo na si goita ile ati ya ugonjwa, ni ile kuna kitu yenye haiendani na mwili yako, maybe ukiacha itaacha. Juu yangu mimi nilikuwa nikifura na ikaacha, even though kwetu kwa familia yetu kuna anti yangu sijui, but nilisikianga ni kama anakuanga na goita, but sijui, sina uhakika. So goita ni kitu inaweza ikatibika, na kitambo ilikuwa inatibiwa na dawa za kihasili na inaisha, lakini siku hizi unapata mtu anatibiwa goita lakini haiishi, inarudi kwa sababu ya vyakula zenye tunakula. So my sister, kukata hizi story short juu leo ni kama niko busy, leo ni Thursday na ile time nimepata leo ya kutoa hii video ni venye natengeneza hizi vitu na si tunamulikangwa na mulika mwizi. So sister, nataka kukuambia zile vitu labda utaanza kuzitumia uone kama zitakusaidia hiyo goita yako iweze kushrink, na ikishrink itakuwa imeisha, na ikiisha tutasema amen na tutashukuru Mwenyezi Mungu. Na pia maombi usisahau kuomba sana, Mwenyezi Mungu ndio anaponya. Sasa alhamdulillah. Sasa unaona samaki, kuna samaki anakuanga na mafuta na hata ukimchoma anamwaganga mafuta. Hiyo ndio ile mafuta inaitangwa omega 3. Tumia mafuta ya omega 3. Kuna berries zingine za black ni kama hiyo blueberry, kitu kama hiyo, na pia zile za red, na kuna zile tunaziitanga ndae. Zote ni berry. Hizo tumia kwa sababu ziko na fiber na itakusaidia sana. Sawa. Kuna zile kukumanga. Kukumanga mimi sijui jina yake na Kiswahili na Kizungu inakuanga ni refu sana na sikumbuki. Kukumanga, hakuna Mwafrika hajui kukumanga. Kukumanga ni nzuri, tumia. Unaona coconut, mafuta ya coconut ama coconut mwenyewe umkule ni nzuri na itakusaidia. Kuna tumbegu twingine tunaitwa chia seed. Chia seed pia ni nzuri, itakusaidia sana. Unakunywa asubuhi, unaweza ukaikunywa na maziwa, unaweza ukaikunywa na maji ukiwa empty stomach. Sawa. Mayai, zingatia kupenda kukula mayai sana, itakusaidia. Na supu, kama unaweza pata mifupa ya ng'ombe, uchemshe supu, ni nzuri, itakusaidia. Kula baby spinach. Unajua baby spinach? Kulanga baby spinach sana, itakusaidia. Kula ndimu, si mbaya, itakusaidia. Kula garlic na kula tangawizi. Sasa hapa kwa tangawizi, kuna hizi tangawizi mimi naonanga za huku, mi hazinikaliangi za ukwela. Juu sometimes unaweza ambia mtu kula garlic, kula tangawizi, lakini unapata hizi vitu zinakuzwa na madawa hatari sana na dawa strong. So unapata tu ukiambia mtu ende kule ginger, ugonjwa inazidi kwa sababu hizi vitu zinakuzwa na madawa na ziko kwa biashara, na hawa watu wenye wanakuzanga hizi vitu hawajalingi, ni kitu igrow iende ikulwe wapande ingine wapate pesa. So mi ndio naambianga watu kama uko Kenya hapo, chukua mkebe yenye chukua besheni yenye imetoboka, chukua gunia, eka mchanga, panda dania zako hapo, panda vitunguu zako hapo, ujue unakula ile kitu umejipandia. Hiyo ni nzuri. So ginger tafuna hivi, hang hang hang, tafuna wakati una meza inapita kwa mumero ama throat, itakuwa inakusaidia. Kuna mama alikuwa na ugonjwa fulani sitaweza kusema hapa, na nilimwambia kulange hiyo, atafunange hiyo nini, hiyo tangawizi asubuhi, na yeye alikuwa amefikwa hapa na magonjwa, akatafuna akatafuna akatafuna. Aliniambia, "Gai, mi natoka wadudu kwa mwili, nikifinya hivi mahali kunatoka kigunyo mdudu." Nikamwambia, "Aje wewe?" Akaniambia, "Zamzam, hiyo ni shida gani?" Nikamwambia, "Wacha nikwambie, unajua ni nini inakufanya hivyo? Ni tangawizi. Juu ukikula tangawizi ile nzuri ya ukweli ile ya Kenya, unasikianga vitu unasikianga ni kama inatoka kwa ngozi, unasikianga ngozi ikiwa moto." Nikamwambia endelea na kutafuna, tafuna na ukule turmeric na ukunywe na kitunguu saumu, tafuna kabisa. My friend, huyo mama aliniambia, "Zamzam, siku yenye utakuja Kenya sijui, lazima nitakuona." Vigunyo zote ziliisha. Vigunyo alikuwa anafinya hivi mdudu unatoka kwa mwili. Niambie hiyo ni ugonjwa gani? Na alipona. Ni muza siku hizi wanatokanga hawatoki. Hivi alifinya nikaona Ni hivi nikaona na macho yangu, nilikuwa nimestuka huku kwote. Nikamuuliza how, akaniambia yes. So hiyo tangawizi ni dawa nzuri sana, na ni dawa ya karne na karne, na hiyo ndio watu walikuwa wanatumia. Na ndio unaonanga ukitumia dawa yoyote na utumie tangawizi, hii tangawizi inashindanga ile dawa nguvu. Unajuanga hivyo. So endelea kufanya diet. Chumvi, angalia ni chumvi gani unatumia. Kuna chumvi unaweza ukatumia ikagroisha hiyo goita yako. Na kama unatumia family planning, mi naweza nikakwambia pata ushauri wa daktari uangaliwe, na umake sure uko na vitamins zote kwa mwili, na umake sure unapata pia ushauri wa daktari na ufate diet. Itabidi diet yako uchange ndio hii kitu iache kugrow. Itabidi diet yako uchange na umake sure every time uko na vitamins zote zenye zinahitajika kwa mwili, kwa sababu niliwaambia vitamins ndio zinatukinganga na magonjwa. Vitamins wanga zinatukinga na magonjwa, ndio mnapatanga saa zingine hatugonjeki ni juu vitamins zetu zinakuanga nzuri. Kwa hivyo sister, ni diet tu, brokoli, yani kuna vitu nyingi kabisa zenye sitamaliza leo kukuambia zenye zinaweza kikakusaidia ku hiyo nini hiyo goita yako ikashrink angalau hata kidogo, juu uko Saudia, uko huku job, kabla uende nyumbani uende upate daktari ndio uweze kujisaidia na njia kama hiyo. Watu ni wengi wako na hii shida, hata wanaume inawapatanga. Wanaume inawapatanga, but most of wanawake ndio wanakuanga wengi, cause pia hormones saa zingine zinachangia kugroisha hii kitu. Kwa hivyo sister, I hope hiyo itakusaidia kwa leo. Tutazidi kuongelea hii kitu, na kitu ya maana ni kupata ushauri wa daktari, na pia usisahau kama unaweza ukapata avocado, matunda ya avocado ni nzuri sana sana, kula na tumia. Na kama venye nimesema hata ndimu ni nzuri, unaweza ukatumia ndimu. Na vitu zote zenye ziko na vitamin A, fiber ni nzuri sana, zitakusaidia. Na usisahau pia kukula kakuku, kuku ni nzuri. Yaani nikisema hii nakumbuka hii, nikisema hii nakumbuka hii. Kwa hivyo kuna vitu nyingi sana, chakula za aina nyingi zenye unaweza ukatumia na hiyo goita yako ikashrink. Sawa, ikashrink na ikaisha. Kwa hivyo I hope hii ujumbe utapata. Nitaona kama venye nitakutag huko YouTube, TikTok, na juu obviously ninajua hii video haitaishia yote huko TikTok, itabidi umenifata huku YouTube ndio ukuje usikize yote. Na wenye wote wako na shida kama hii ni wengi, kuna watu wengi sana walikuwa wameniuliza hii jambo. Kwa hivyo wote tu maybe watapatana na hii video wajue zile chakula unaweza ukakula. Nimewaambia shrimp ni nzuri. Hata nilikuwa nimezipika jana, na by the way mimi sizipendi. Nilikuwa nimepika jana na sizipendi, hata sikukula. Na venye huku watu walikuwa wamesherehekea ati ni tamu, sikuzikula, sizipendi. Na pia soya beans. Kama unaweza ukapata soya beans ni nzuri sana sana sana. Kwa hivyo, kwa hizo vitu zote nimesema hautazikosa. Juu kama chia seed ni pesa kidogo sana, enda ununue. Asubuhi ukiamka unagonga, na uzingatie sasa diet, ujue wewe ni mtu wa diet. Na mara nyingi sometimes wanasemanga hii goita huwanga haiishi, ati ukianza kutumia madawa utatumia madawa for the rest your life, utatumia madawa. So badala ya ifikie hapo ya tutumiange madawa kwa maisha yako yote, tumia make diet na utumie hizi vyakula nimekuambia, na ujue hizi vyakula ni dawa. Hata hizo dawa zinatengenezangwa, dawa zinatokana na vyakula zenye tunatumia. Kwa hivyo ukizingatia hizi vitu nimekuambia ni nzuri. Na bata, sijui kama nimesema bata, na bata ni nzuri, kitu mafuta yote inatokana na bata ni nzuri. Na yogurt, ukiwa unakunywa yogurt, nunuanga yogurt. Yogurt inatokanga 1 riyal. Kunywanga yogurt hata kama ni mara 3 kwa wiki, ukiamka asubuhi kunywa yogurt yako. Hivyo ujipangie uto tu vitu tuote, una make sure kuna zile vitu hautakosa kwa siku na utakuwa salama wasalimini. Hiyo kitu kwanza iache kugrow. Unaona, iache kukunyonya hivyo venye unasema umekonda. Na usisahau Kupata ushauri wa daktari. Sawa sister, na utapona. Mimi hiyo ndio nakuanga nimeamini mtu utapona. Kwa hivyo tuendelee kuwa pamoja, tuendelee kusapotiana venye niliwaambia. Support ndio itatufikisha mahali tunaenda juu. Hakuna kitu unaweza ukafanya kwa hii dunia ikafaulu pasipo kusapotiwa, na pia sisi tukue tunasapotiana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hivyo mkuwe na siku njema na Mwenyezi Mungu awalinde na awaponye. Wacheni mimi niendelee kufanya hizi kazi za Waiguru kwa sababu hapa ndio tunapata risk hapa hapa, na pia tunashukuru Mwenyezi Mungu hata licha tunamulika na mulika mwizi mpaka unasikia ni kama utafyatuka akili, but tushazoea. Mpaka siku hizi nikienda mahali kila mahali mimi naonanga ni kama kuna mulika mwizi, na hiyo ndio vizuri kwa sababu unajua vizuri sana hauwezi ukafanya kitu mbaya. Hata shetani akikuja kukuambia ufanye kitu mbaya hauwezi ukafanya, lakini mi lazima vitu twa Waiguru lazima nikule. Utu hata mulika mwizi anajuanga nikipatana na kakitu ka Waiguru najua kataniongeza kakitu kwa mwili, mi napitanga na kamoja. Alafu sijui kama nimesahau kukuambia figs. Unakumbuka zile figs nilikuwa nimesema huko kwa TikTok, hata hapa YouTube nilizisema figs. Na sijui kama na pronounce vizuri. Figs. Tulikuwa tunaziita nguyu kana makoyo, juu zinakaanga makoyo. So hatujui kama ni hizo makoyo zilichukuliwa, zikashikanishwa, zikapandwa na matunda nyingine zikakuwa venye zinakuanga, sijui hizo makoyo. Yes, ni expensive, lakini sister utanunua. Cause zenye zimekaushwa unaweza ukazipata na kuanzia 55 riyal. Hiyo ni kama elfu ngapi ya Kenya? 1000 na ya Kenya. Na unaweza ukakula kwa maybe kwa mwezi mmoja ama kwa wiki. Ni nzuri sana sana sana. So zingatia hizo vitu zote nimekuambia, na kwa sababu hizo vitu sina hapa ati nikuonyeshe hii na hii na hii na hii, na ni vitu zenye wewe unazijua, chukua hii video isikize. Wakati unasikiza hii video unaandika majina ya zile vitu zote nimesema. Ninajua sijafatanisha vizuri, lakini nikikumbuka ndio ninasema, nikikumbuka ninasema. Unaona, juu ni vitu ziko kwa akili na zikuji zote kama zimejipanga. So na ndio maana nimesema acha nitumie njia ya huku kwa YouTube ndio niweze kuongea zote zitoke. Juu nikikwambia kule YouTube is face, nini kule TikTok nitaongea haraka haraka hizo minutes ziishe. Kwa hivyo chukua kalamu na karatasi, hizo vitu zote nimesema uandike, uweke kwa akili na ujue ni hizo vitu zenye utakuwa unazitumia kila siku na ikuwe ni diet yako. Hata ukienda Kenya, na Kenya ni kuzuri kwa sababu vyakula nyingi zenye tunakula Kenya zinatusaidia. Kwa mfano kama ngwashe ni nzuri pia. Unaona ngwashe? Sweet potato unaosha na hiyo maganda yake, unaosha vizuri inang'ara, unakula na hiyo ngozi yake. Ni nzuri sana kwa goita. Na ndio unaona hata wamama wa kitambo wenye walikuwa wanapatwa na goita, walikuwa hawakuwa wanaenda hospitali na walikuwa wanakufa na magoita zao tu. Kifo ya kawaida inawakujia tu, si ati ameuawa na goita. Juu hazikuwa zina grow na hazikuwa zinawasumbua. Juu hao wamama walikuwa wanakula ngwashe, si ndio zilikuwa chakula za kitambo? Ngwashe. Kwa hivyo ngwashe ni nzuri, zingatia hizo vitu zote. Si unaona the more naongea, the more kila kitu nakumbuka na ikumbuka. Juu mimi sina mahali nimeandika, na hii ni kitu sikuwa nimepangia kuongea. Unajua ile video umepangia kuongea, kama unajua kesho nitaongelea kuhusu video fulani, ndio unakuanga umepangia pangia, labda niko na vitu twingine hapa kwa Waiguru, unaona? Na juu sijapangia na siwezi nikakuwa na hizo vitu zote na siwezi nikaonyesha hizo vitu vizuri juu si mnajua hizi vitu ninafanyianga kwa Waiguru kwa wenyewe. So mtu ataona ni kama unafanya kazi zako na uko kwa kazi yake, kazi zake zimesimama. So mnaelewa, wafanyikazi mnaelewa. So hizo vitu zote nimekuambia zingatia kabisa na uanze kuzitumia mara moja. Kwa hivyo hii video nimeifanya juu yako, juu nimepata hiyo message kule TikTok. Na mimi kitu yoyote Team Strong akiniuliza kitu, mtu yoyote mwenye ako Gulf akiniuliza kitu, hiyo naichukuanga ni kama emergency. Hiyo najibingi hapo hapo, hata wao wenyewe wanajua. Na siku hizi wanakujanga, wako na namba yangu, wanakujanga. Kuna video nilipeana namba yangu iko TikTok. Nao kabla uipate, Itakuwa wewe unanifuatilianga kila siku. So kuna watu wanapatanga hiyo namba hapo na wanakuja. Watu wananiogopanga, wanaonanga mimi kama nakuanga mkali, lakini uliza wale watu wote wameongea na mimi kwa WhatsApp. Na kuanga sikwangi, sio venye huko TikTok mnaonanga nikijoke nikifanya vituko, hata hapa kwa YouTube na kuanga nimetulia, unaona? Ehe, huko kwa TikTok ndio mimi nawachezeshanga kidogo, kwa sababu lazima tupunguze uzee yawa. Tutazeeka tuende wapi yawa? Hatutaki kuzeeka hivyo haraka haraka, na ndio mimi nakunywanga moringa ndio nisizeeke haraka. So guys, mimi naweza kaongea mpaka kesho, cause the more naongea, the more naona ni kama hizi vitu natoa haraka haraka. Si mnaona nimemaliza? Ehe. So mkuwe na siku njema, na wenye mko na maradhi, Mwenyezi Mungu awaponye. Sawa? Na mkuwe mna comment na mna like, na unaita rafiki yako, Unaita rafiki yako, unamwambia hebu tuende kuna mahali tunaweza tukasaidika. So guys, bye. Msisahau kusubscribe.